Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Miongoni mwa ripoti ambazo tunazo wakati huu ni nguvu ya Israel ambayo hupatikana kutokana na Marekani. Israel imekuwa na nguvu kubwa katika eneo la Mashariki ya Kati na kuamua kufanya lolote kutokana na kwamba imekuwa ikipata nguvu kubwa na msaada mkubwa kutoka Marekani. Katika kipindi cha zaidi ya miezi 23 iliyopita, mauaji ya kimbari ya Israel yameua makumi ya maelfu ya Wapalestina na kufanya sehemu kubwa ya Gaza kuwa vifusi. Katika uso wa hofu hii yote, wengi wamekuwa wakijiuliza, je, Israel inapata wapi nguvu ya kufanya haya yote wakati ulimwengu ukiwa umenyamaza kimya? Lakini wachambuzi wa mambo wamekuja na majibu kwamba ni Marekani ambayo imeweza kufanya haya yote, huku mataifa mengi yakiwa na hofu kwamba yataweza kushambuliwa na Marekani. Marekani imekuwa ikiunga mkono kwa muda mrefu juu ya taifa la Kiyahudi la Israel, na hata wakati huu inadaiwa kwamba kila mwaka Amerika hupeleka mabilioni ya dola kwa ajili ya msaada kwa ajili ya taifa hilo la Israel. Wachambuzi wa mambo zaidi wanasema kwamba hata katika uundwaji wa taifa la Israel ni Marekani ambayo imetumia mabilioni ya pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taifa la Israel linaundwa ili tu Marekani ipate maslahi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Ubeberu umekuwa sehemu muhimu ambao unatumiwa na Marekani na umekuwa ukitumika pia kwa ajili ya kuikalia kwa mabavu Palestina, huku Wayahudi wakipata nafasi kubwa na kuamua lolote wanaloweza kufanya katika maeneo mbalimbali ya Palestina, wakitumia nguvu kuwapiga Waarabu wa Palestina hasa katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi na kuwaondosha, na hatimaye serikali kuingilia kati na kuondosha kabisa raia wa Kipalestina, ambapo sasa kile ambacho Israel inataka kufanya kinafanikiwa, lakini yote hayo ni kwa msaada wa Marekani. Wakati huu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anaidhinisha na kusaini mkataba wa ujenzi wa nyumba katika maeneo ya Ma'ale Adumim huko katika ukingo wa magharibi mwa mto Jordan, moja kati ya maeneo muhimu ambayo Israel imeona yanafaa kwao, lakini pia ni katika kile ambacho wanadai wa Israel kwamba ni kuifanya Israel kuwa kubwa. Mataifa mengi ambayo yamekuwa yakiunga mkono upande wa taifa la Palestina yamekuwa yakipingwa sana na Marekani. Marekani imekuwa ikiyaona mataifa hayo kama mataifa yanayotaka kufanya dhulma kwa Israel, lakini mpango wote huo ni katika kuhakikisha Marekani inayashika mataifa ya Mashariki ya Kati na hata ulimwenguni kwa ujumla. Miongoni mwa mbinu nyingine ambazo Marekani imezitumia katika eneo la Mashariki ya Kati ili kutimiza matakwa yake hasa ya kupata rasilimali muhimu hasa za mafuta pamoja na gesi na madini mengine ni pamoja na kuhakikisha inaingia mikataba na mataifa ya Mashariki ya Kati. Mataifa mengi ikiwa ni pamoja na Saudi Arabia, lakini Bahrain, Umoja wa Falme za Kiarabu na Israeli yenyewe yamekuwa na mikataba ya muda mrefu na Marekani, na moja kati ya mikataba hiyo ni kutengenezwa kwa ngome za kijeshi katika mataifa hayo, jambo ambalo mataifa hayo yakiona kuna kuwa na changamoto yoyote, Marekani imewaahidi kutoa msaada wa namna moja ama nyingine, lakini kwa wakati huu inaonekana ni tofauti kabisa. Licha ya mataifa hayo kuwa na silaha za kutosha kutoka nchini Marekani, kutokana na ngome za kijeshi zilizopo katika mataifa hayo zimekuwa zikifanyiwa uovu na Israel, huku Marekani ikiwa inatazama. Tazama huko Syria. Israel imekuwa ikifanya mashambulizi ya mara kwa mara katika taifa la Syria ambalo limekuwa na vita kwa muda mrefu na hatimaye kufanikiwa kuondoka madarakani kwa Bashar al-Assad. Lakini kwingineko ni Lebanon ambapo wapiganaji wa Hizbullah wamekuwa wakipambana na Israel, lakini Israel imekuwa ikitumia nguvu kubwa katika mapambano dhidi ya Lebanon. Ukiachana na mapambano dhidi ya wapiganaji wa Hizbullah, lakini ilikuwa ikishambulia pia hata maeneo ambayo hakuna wapiganaji wa Hizbullah. Kadhalika ni huko Yemen ambapo Marekani iliingilia kati licha ya kuamua kuachana na mpango wa mapambano, lakini bado Israel inaendeleza mashambulizi licha wa Yemen kusema kwamba wao mpango wao ni kupambana dhidi ya Israel katika kuhakikisha Wapalestina wanaishi huru. Lakini jambo la kushangaza ni mashambulizi ya hivi punde yaliyofanyika huko Qatar. Qatar ni moja kati ya mataifa ambayo yana ngome za kijeshi za Marekani na ni mshirika wa karibu wa Marekani, lakini cha ajabu Israel imetumia nguvu kubwa kufanya mashambulizi ikisema inawalenga wapiganaji ambao ni viongozi wa Hamas walioenda kwa ajili ya kufanya Mazungumzo ili kumaliza vita vinavyoendelea huko katika ukanda wa Gaza. Marekani haikuonyesha kuchukizwa na jambo hilo licha ya rais wa Marekani Donald Trump kuandika kwamba hakumtuma waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kufanya shambulizi lililofanyika katika nchi hiyo ya Qatar. Hii yote ni kuonyesha kwamba kuna nguvu kubwa ambayo Marekani imeiwekeza kwa Israel ili kutunisha mamlaka yake katika eneo hilo la Mashariki ya Kati ambalo linaonekana kuwa miongoni mwa maeneo magumu kutokana na kwamba ni moja kati ya maeneo ambayo baadhi ya nchi zimekuwa zikiendeshwa kwa mifumo ya Kiislamu inayoenda tofauti kabisa na mifumo ya kibepari. Sasa inaonekana kukua kiuchumi pamoja na kiteknolojia kwa mataifa mfano wa Iran kumekuwa ni changamoto nyingine kwa upande wa Marekani, na hivyo inatumia nguvu kubwa kuishawishi Israel iendeleze kile inachokifanya. Imeshuhudiwa mnamo katika mwezi wa Juni vita vya siku 12 ambapo Israel ilitumia nguvu kubwa huku ikisaidiwa na Marekani ambayo ilitoa ndege za B-2 zilizotoka Miami nchini Marekani hadi katika vituo vya Fordow, Natanz na Isfahan ambapo makombora ya Bunker Buster yalitumika kufanya mashambulizi na uharibifu mkubwa katika vituo hivyo vya nyuklia. Yote haya ni kutokana na nguvu kubwa inayotumiwa na Marekani kuwekeza kwa upande wa Israel. Kwa hivyo wachambuzi wa mambo wanahitimisha kwamba Israel haiwezi kufanya lolote katika baadhi ya mataifa bila kuwa na nguvu ya Marekani. Na hata katika vita vya siku 12 lao isingekuwa Marekani, Israel huenda ingeshambuliwa na kuharibiwa vibaya kutokana na makombora mazito yaliyotoka nchini Iran. Lakini pia hata mataifa ya kawaida yaliyopo katika Mashariki ya Kati yangekuwa na nguvu ya kuweza kupambana na Israel inayofanya maamuzi ya wakati huu. Lakini pia wachambuzi wanasema zaidi kwamba namna ambavyo mataifa mengi ya Mashariki ya Kati yalivyokuwa na utulivu kutokana na kwamba hakuna nguvu kubwa inayotoka katika taifa la Marekani, ndivyo ambavyo ingekuwa hata kwa taifa la Israel, isingekuwa na nguvu na uthubutu wa kuweza kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya Mashariki ya Kati, wala isingetangaza kutaka kuteka hata Saudi Arabia, lakini pia kutaka kuiteka Misri, lakini Jordan na maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Palestina na Syria. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.